Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, sisi Vumbua TV karibuni sana katika kipindi hiki kingine ambacho tunaangalia michezo iliyokuwa imetawala katika dunia baada ya corona kusimamisha michezo, yani kandanda duniani, dunia ikiwa kama giza vile, kama imetapakaa na giza. Ni kwa sababu ya michezo imetawala msisimko mkubwa duniani na inachukua sehemu kubwa ya mashabiki ambayo inachukua rika zote duniani, wazee, vijana, watoto pamoja na walemavu ambao wanaweza kushiriki katika michezo na kuangalia michezo au kusikiliza michezo au kuona michezo. Lakini siku ya leo tunaingia katika michezo Simba na timu ya KMC. Leo wanaingia katika uwanja wa Bunju kukichapa, yani mechi ya kirafiki ambayo inatakiwa ichezwe mida ya saa 10 jioni. Okay, kitu cha kwanza sasa kusubscribe, kulike na kucomment na Mido FABIDIGO wa Vumbua TV. Lakini katika habari hii ya leo tunaweza kusema mambo mazuri, afu vile vile mwishoni ya clip hii tunataja first 11 ya Simba itakayoanza katika mechi ya kirafiki ya leo. Okay, siku ya leo ni Simba na KMC baada ya Simba Sport Club kucheza na timu ya Ruvu, timu ndogo sana inayopanda daraja ambayo imeipiga 4-2, yani kwamba Simba ameshinda hiyo 4-2 mechi ya kirafiki ambayo imechezwa asubuhi. Lakini vile vile katika uwanja huo wa Bunju watacheza tena kucheza na timu nyingine inayoitwa KMC iliyocheza na Yanga Sport Club jana baada ya Yanga kupigwa magoli 3-0. Yanga akiwa anasingizia kwamba hataki kuumia, lakini ukweli ni kwamba wamepigwa 3-0 na mpira walitawaliwa. Katika siku hii ya leo tunaingia hapa Bunju katika uwanja wa Mo Arena. Uwanja wa Mo Arena Bunju huku tumeiona kwamba Simba Sport Club inacheza na timu inayoitwa KMC upande mida saa 10, ambayo mida saa 10 hiyo inakuwa ni timu ambayo inacheza na KMC, timu kubwa inaongozwa na kapteni wao Juma Kaseja ambaye amewahi chezea kwa muda mzuri sana, amecheza kwa mafanikio sana Simba Sport Club 2003 ile ambako waliweza kuitoa Zamalek mwaka 2003. Okay, Simba Sport Club imeongea kwamba wenyewe hawatachukulia utani hizi mechi wanazocheza, mechi za kirafiki. Wanasema kama wangekuwa wanachukulia utani basi haikuwa haina ulazima wa kuchukua timu za KMC au timu zingine kuchukua kama mechi za kirafiki. Bora wangeachana nazo, wangekuwa wanafanya tu mazoezi ya kawaida. Simba Sport Club imeamua kufanya mazoezi kwenye uwanja wake kujiimarisha zaidi na kwamba muda wowote ule uwanja utaanza kutumika. Kwa sababu gani? Uwanja huo umekuwa ni mzuri, bado tu kujengelewa majukwaa. Kitu kingine, Simba Sport Club inataja first 11 yake kwamba first 11 ya Simba ya leo ni kwamba namba 1 ataanza huyu Kakolanya, namba 2 atakuwa ni Shomari Kapombe, namba 3 atacheza Gatre Maiko. Kumbuka hii ni mechi ya kirafiki. Namba 3 anacheza Gatre Maiko, namba 4 anacheza Pasco, anacheza Erasto Nyoni, namba 5 anacheza Pasco Liwawa, namba 6 anacheza mchezaji huyu ambaye anaitwa Mkude, namba 7 atacheza Luis Miquissone, namba 8 anacheza huyu jamaa huyu, namba 8 anacheza huyu Mzamiru Yassin, namba 9 atacheza Meddie Kagere, 10 atacheza John Raphael Bocco, 11 atacheza mchezaji anayejiita Dilunga. Baada hapo malisevu wote ambao wamebaki nje
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.